Na kuwakumbusha kwamba rushwa ni adui wa haki na kwamba rushwa hailipi. Kwanza, ufuatiliaji wetu wa miradi ya maendeleo umewezesha kampuni ya Leo Start Engineering kurejesha kiasi cha shilingi milioni 45,760,561 serikalini. Hizi zikiwa ni sehemu ya fedha ambazo walilipwa kinyume na utaratibu. Kampuni hii ilihusika na mradi wa maji wa kijiji cha Mlongia, mradi ambao ulianza mwaka 2013 na kukamilika mwaka 2014. Na kama mtakumbuka siku za nyuma tushawahi kukutana hapa tukaeleza kwamba ufuatiliaji wa TAKUKURU na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu umeonyesha kwamba mradi huo ulikuwa chini ya kiwango na fedha ambazo walikuwa wamelipwa, walilipa fedha nyingi zaidi ya kazi ambazo zilifanyika, na hivyo walikuwa wameshaanza kurejesha fedha, na safari hii wamerejesha shilingi milioni 45,760,561. Pia leo tunampatia Bwana Dismas Kweka, huyu ni mkazi wa Nkuhungu hapa jijini Dodoma, kiasi cha shilingi milioni 9,700,000, zikiwa ni fedha ambazo ufuatiliaji wetu umewezesha kuzirejesha baada ya bwana huyu kuuziwa kiwanja namba 18 kilichopo Kitalu B eneo la Mbwanga hapa jijini Dodoma na Bwana Richard Mwambeje kinyume na taratibu. Kiwanja hicho ambacho kilitolewa na muumini au mwananchi mmoja kama sadaka yake kwa jumuiya ya Uamsho wa Wakristo Tanzania WATA, kiliuzwa kwa njia ambazo ni kwa njia za kugushi na huyu Bwana Mwambeje ambaye ni katibu au alikuwa katibu wa UWATA. Sasa alimuuzia Bwana Kweka kwa shilingi milioni 19. Sasa leo tunamrejeshea sehemu ya fedha hiyo ambayo alilipa shilingi milioni 9,700,000. Awali alisharejeshewa shilingi milioni 2 na fedha zilizosalia pamoja na uchunguzi wa kijinai unaendelea na fedha zilizosalia nazo atarejeshewa. Vile vile kwa kushirikiana na Halmashauri ya Jiji ya Dodoma tumewezesha kiwanja hicho kurejeshwa umiliki wake kwa UWATA. Pia leo tutamrejeshea Bi Grace Matona Kusevia, huyu ni mstaafu, muuguzi mstaafu, mkazi wa jijini Dodoma, kiasi cha shilingi milioni 8,690,000, zikiwa ni fedha ambazo alikuwa amedhulumiwa na kampuni ya JW Microcredit ya hapa jijini Dodoma toka mwaka 2016. Kipindi hicho mstaafu huyu alitoa shilingi milioni 20 kwa hiyo kampuni kwa makubaliano kwamba atarejeshewa hiyo fedha yake na faida, kwa sababu wao wangeitumia kama sehemu ya fedha ambayo walikuwa wanaweka katika mikopo yao. Lakini alirejeshewa tu, hakupewa faida yoyote, na alirejeshewa kiasi kidogo kama milioni 11 na kitu, na tangu kipindi hicho hii milioni 8,690,000 ilikuwa haijarejeshwa hadi alipotupa taarifa na tukasaidia kufuatilia, na leo tunamrejeshea fedha yake hiyo. Pia kwa kushirikiana na Halmashauri ya Jiji la Dodoma tumeweza kuwasaidia wananchi watano ambao viwanja vyao aidha walidhulumiwa au walipatiwa maeneo ambayo tayari yalikuwa na mmiliki mwingine. Sasa ufuatiliaji wetu ukawezesha tumerejesha viwanja hivyo ambavyo ni kiwanja namba 180 Kitalu ZF eneo la Michese, kiwanja namba 48 Kitalu F eneo la Kikuyu Kusini, kiwanja namba 20 Kitalu B eneo la Mlima wa Kaskazini, na kiwanja namba 131 Kitalu F eneo la Kikuyu Kusini, na viwanja namba 451 na 453 Kitalu CC eneo la Mkalama hapa jijini Dodoma. Pia tumemrejeshea mwananchi mmoja shilingi milioni 1,060,000 alizotapeliwa na Bwana Job Moses Makasi. Huyu ni mkazi wa Ipagala jijini Dodoma na umri wa miaka 43, ambaye yeye kwa kujifanya kwamba ni dalali wa viwanja alimwahidi kumuuzia kiwanja chenye ukubwa wa mita za mraba 1250 kilichopo Mlimwa C jijini Dodoma kwa shilingi milioni 13. Lakini alipopewa fedha hiyo kama malipo ya awali tangu mwezi Agosti, akaingia akakata mawasiliano, akaingia mtini, na ufuatiliaji wetu ukawezesha kumtia nguvuni na fedha hiyo ikarejeshwa Mwananchi huyo. Vilevile TAKUKURU imewezesha kuokoa na itarejesha kwa Uhamiaji SACCOS eneo lenye ukubwa wa ekari 5 lililopo Ihumwa jijini Dodoma, ambapo ufuatiliaji wetu unaonyesha kama mwaka 2017 Bwana Ezekiel Mchemwa, huyu ni mkazi wa Nzuguni jijini Dodoma, aliiuzia Uhamiaji SACCOS kiwanja hicho au eneo hilo kwa shilingi milioni 65. Lakini baadaye bwana huyu tena akauza hili eneo kwa watu wengine. Wakati wa zoezi la urasimishaji mwaka huu ikabainika kwamba hili eneo sasa kuna watu ambao wamejitokeza na wana nyaraka kuonyesha kama ni la kwao. Hivyo Uhamiaji SACCOS wakatuletea hii taarifa, tukafuatilia na tukafanikiwa kurejesha eneo hilo, na kwa kushirikiana na jiji umiliki wa eneo hilo utabaki kuwa Uhamiaji SACCOS na hawa wengine watarejeshewa fedha zao na watapewa maeneo mengine. Mwisho, tunapenda kuwakumbusha wakazi wa mkoa wa Dodoma, hasa jiji la Dodoma, kwamba wanapaswa kuwa makini sana katika masuala ya ardhi pale wanapotaka kununua ardhi, kwani kuna wimbi la madalali matapeli na hata watumishi wasio waaminifu. Hivyo ni muhimu sana kujiridhisha kupitia vyombo stahiki kuhusu uhalali wa eneo unalotaka kununua kabla ya kufanya malipo yoyote. Na pia tunaendelea kuwataka wananchi kutupa taarifa ya vitendo vya rushwa, nasi tutazifanyia kazi kwa weledi na haraka. Na hela yako tunaamini kwamba utaweza kuitumia vizuri ikusaidie.
Simu hapokei, akawa amekata mawasiliano kabisa kwangu. Nawashukuruni sana. Mungu awe pamoja na nyinyi, mbarikiwe sana, muendelee na kazi yenu.
Nishukuru sana, nishukuru sana.
Nani mkuu, samahani tena, wewe ndio ni.